Serikali ni vitu ambavyo tulikuwa tunawashauri, tunaomba tujenge vyumba vya tofali ili kwamba majanga kama haya yanapotokea ili yasitokee. Zimamoto imefika, mimi wamenikuta hapa na waelekeza, njooni muzime upande wa huku, hata duka langu lisingeungua kabisa.
Laiti mngefika mapema.
Wao wamekimbilia kule ambapo moto tayari huko. Naambia njooni, kama atasema miundombinu, nimwambie njooni ambapo gari zinapita, hawataki kabisa. Unaona, kama wao wana njama, wao ni kama wanatulazimisha tuje tuingie soko ambalo tayari wao ni kama ni hasara kwao.
Anapiga mabomu ndo anazima moto.
Na fire wao wanasemaje baada ya kuja hapa?
Na faya bado mimi sijajua mwajibu wao kwamba hadi sasa hivi nini wamefikiria. Kama kiongozi mimi ndio nilikuwa kwanza hapa na waelekeza njooni muzime huku, wao wanakimbilia ambako sio sehemu sahihi.
Nini sasa ushauri kwa serikali?
Ushauri kwa serikali kiujumla, mimi kama kiongozi tumeshaumia tayari. Serikali yawezekana wao walikuwa wanasubiri majibu kama haya, maanake siku nyingi tumewashauri, miaka kenda nenda, bado tu jambo hili
Umezungumzia kwamba pengine imefanyika kama ni njama vile.
Ni vitu ambavyo vipo, ni vitu ambavyo vipo.
Wote tunahisi hivyo.
Kama kiongozi napokea mawaidha kutoka kwa wafanyabiashara mbalimbali kwamba kiongozi, hizo inawezekana ni njama.
Hiyo ni kweli baba.
Kama viongozi wetu mnafuatilia, ndivyo kama hivyo unasikia wewe mwenyewe kwa masikio yako kwamba hizi ni njama.
Hujakosea.
Kwa hiyo kama kiongozi nachukua nini wanakizungumza.
Sisi kwa kweli tumeshangaa sana kwa hii fire.
Ndio.
Sasa ina maana kuja kuwa na fire, maana fire imefika moto ukiwa mdogo kabisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kiasi cha kusema wangeweza kufika hapa na kuuzima haraka iwezekanavyo.
Ndio.
Cha ajabu wameenda kule chini ambako hakuna moto.
Ndio.
Tunawaelekeza ingieni hapa.
Ndio.
Wanaenda kupaki kule. Sasa kule ndio kuna moto. Na anachokiongea kiongozi, mimi naweza nikaa na asilimia 100 kwamba ni njama. Inakuwaje kama serikali inaenda kupaki kule basi wakati moto upo huku?
Nini sasa ushauri wako?
Alafu wanapiga mabomu. Je, mabomu ndo yanazima moto wakati watu tunaokoa vitu humu?
Nini mabomu alikuwa anapiga kina nani sasa?
Hizo zinazopigwa juu ni nini?
Ndio.
Kwa nini wapige hivyo vitu wakati watu tupo wanasaidia vitu tunatoa hapa, wanatishia tukimbie tuondoke? Vitu viendelee kuungua hapa. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Nini sasa ushauri wako?
Ushauri wangu ni kwamba kama kulikuwa na chochote ama kuna tatizo lolote, wangekaa na wanasoko kwamba labda vipi moja. Vitu vingine huku. Hey, kwa sababu na hapa watu wengi walikuwa wanaokoa vitu hapa, hamna kinacho nani. Basi inakuja hapa zimamoto inaenda kupaki kule chini baada ya kukaa karibu na barabara ili izime kiurahisi.
Hata watu wengine tulikuwa tunaogopa mabomu, si ndio?
Ndio.
Lakini wakati huo wapo watu wenye hekima ambao wameguswa na hiki kitu, walikuwa wanajaribu kufanya nini?
Ndio.
Kuzima moto.
Ndio.
Kama hivi hata we mwenyewe mwandishi wa habari unaona watu tunabomoa vibanda ili moto usihamie sehemu nyingine, lakini watu wamekimbia kufuatana na nini?
Ndio. Ndio. Ndio.
Watu mabomu yanapigwa mabomu. Mimi ni shauri serikali bwana.
Ndio.
Watu tunahuzunika, watu tunasomesha, watu tunapata riziki kwa njia hii, watu tunawakopesha mikopo midogo midogo, wanafanya kazi hapa. Kwa hiyo tunavyoona moto kama hivi, wengine tunaumia, ndio maana tunasaidia hata kufanya nini? Kuzima moto.
Ndio.
Unaona? Si unaona wengine wapo hapa hawashughuliki kuiba wala nini, wanashughulika na moto tu kuzima.
Kwa hiyo lawama kubwa ni kwa serikali kuwazuia nyinyi kuzima moto.
Pale wanapoona juhudi zingine zinafanya kazi kwa ajili ya kuokoa, wanaacha, wanadhibiti watu wale ambao wanafanya nini? Wananyang'anya. Unaona? Watu wameweka miundombinu, kuna watu huku tuliweka mipaka.
Haya, twende mwingine pia.